Kwa Salum Kimenya, anaumenya mbele huku amesukumwa kwa kupiga moja kwa moja, ila kwa kuileta ndani sawa sawa. Ingiza ndani, Balua! Imekwenda moja kwa moja kwenye kamba. Ametumia mguu wake vizuri, mguu wa kushoto ule, akaiweka moja kwa moja kwenye nyavu pale. Golikipa utamlaumu bure, angefanya nini? Na mpira umepita sehemu mbaya. Ni nyuzi 89, watu wanaenda kucheza kuku kishingo kule, na hawachezi sana kwa sababu inaonekana bado wana jambo lingine la kufanya.
Moja kati ya maeneo mazuri sana, Edwin Balua alikev na mguu wake wa kushoto. Ali Salim wakati anakwenda kucheza, timing ilikuwa ya uongo, alichelewa, alidash Salum Kimenya akaizungusha Edwin Balua, imekula nguzo, imekwenda ndani, akiwarejesha Simba katikati. What a free kick!
Pale ndo unaulizwa, ungekuwa we kipa ungefanyaje? Mpira mahali ulipopita, tufanye we ndo kipa.
Pagumu sana pale, pagumu pana shehe.
Pale unabaki kumsifia tu mpigaji. Zimbwe Junior akiweka kati huku ndani sasa kwa Chama. Clatous Chama anaitumbukiza kwenye njia kule, lakini anatibua mipango Edwin bado. Kimbilia ndani kule, Baba Esther ndani ya boksi. Tumbukiza Chama! Ni Mwamba Lusaka anamwambia njoni, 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 njoni. Bado, bado, bado. Muda wa kushangilia hujafika. Anakuambia tunafunga na wala haturingi na hatuna furaha hivyo hivyo. Lakini njooni kati mashabiki wakinyanyuka kwa shangwe kubwa. Lilikuwa ni swala la muda tu tembo kuanguka kwenye mti. Nani kampandisha lilikuwa swali, lakini kuanguka kila mmoja alikuwa anajua ataanguka tu. Anauweka kwenye nyavu moja kwa moja.
Alitengeneza mwenyewe Clatous Chota Chama. Shomari Kapombe bila kukata tamaa akaiweka. Clatous Chota Chama anapachika bao lake la pili kwenye msimu huu. What a finish! Akitumia mguu wa kushoto na kumwacha mlinda mlango Yona Amos akichupa bila mafanikio. Hakukata tamaa Shomari Kapombe akaiweka kwenye njia, akakutana nayo Clatous Chota Chama, anaugusa na kupress na mguu wa kushoto na kuweka mzani sawa.
Clatous Chota Chama. Chama anatumbukiza chini chini ndani kule. Geuka nayo Mzamiru, nafasi ile kwa Bocco. Anaambia nyamazeni, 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 nyamazeni. Mtulie kabisa na mnyamaze. Hapa ni uwanja ambao Bocco ameshazoea kufunga. Ameshawafunga Tanzania Prisons, ameshawafunga Mbeya City, ameshawafunga Ihefu, na yeyote mwingine ambaye atajisikia kuja hapo basi atakutana tena na John Raphael Bocco. Dakika za mwishoni mwishoni kipindi cha kwanza hiki. Pembeni kule mwamuzi alikuwa kama anataka kuita site, aite site, lakini akati pasi inatoka ile kwa Mzamiru Yasin, John Raphael Bocco akaiweka kwenye nyavu.
Moja kati ya nafasi nzuri sana ambayo inatengenezwa, Mzamiru Yasin akaiweka chini chini, amekutana nayo John Raphael Bocco. Papa utu uzima dawa, ndicho ambacho anakifanya John Raphael Bocco.
Nimesijina. Haya, nafasi nyingine leo ichukua General Phiri, kipa ametoka anawekwa chini. Mwamuzi anasemaje? Ameifunika. Esther Albert ameifunika na mwamuzi ameshaitoa. Salum kadi ya njano.
Aliwalazimisha akaingia, alimwacha Chilo Mkama aliingia kwa nguvu
Aliingia nao ndani kwa nguvu, pengine kwa marejeo haya ya picha kwa Slomo Master Lupanda.
upanda
Mguu wa kipa pia wa kwanza hujamgusa.
mguu.
Saido! Na hizo sio kelele za nyuki, bali ni wanalunya Simba Sports wakiona sasa wao wamekwenda kileleni, wanaona hapa kama ni mchezo, mechi imemalizika. Pira biriani, pira gimbi, vyovyote vile unavyotaka, ila wenyewe wako kileleni pale na alama zao 12. Ndio tafsiri haraka haraka ambao mashabiki wanaiona baada ya Saido kutumbukiza chuma cha tatu.
Moja kati ya mpigaji mzuri sana mikwaju ya penalty, akuanzia mbali akapiga mahesabu pale pale aliposimama mlinda mlango Yona Amos, anatoka Saido Ntibazonkiza pembeni kabisa kushoto na place. Simba anatanua uongozi jioni kabisa, dimba la kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya.
Azam TV, burudani kwa wote.